Au kwa vyombo vyangu wanaripoti vibaya kwangu, kama labda OCD na wengine wanaripoti vibaya. Akasema wazi kwamba nimeona waumini wamesali kwa amani, wameondoka kwa amani na wameondoka vizuri. Na akawaaga mwenyewe, jamani, nende kwa amani, mimi ndo nitakuwa mtu wa mwisho kuondoka hapa. Na baada ya ibada kuisha, akaja kuongea na maaskofu zaidi ya 30. Akatuliza maswali yake na sisi tukamuuliza maswali yetu, tukaongea vizuri. Akatuhakikishia kwamba jamani, ninyi mtasali, mimi nipo. Na akasema kwamba mimi siatumwa na mtu yeyote, na kama mtu na mtu yeyote namtoa mwanangu wa kwanza afe. Kama ni mtumwa na mtu mwingine yote, namtoa mwanangu wa kwanza afe. Kile kiapo ilikuwa kikubwa sana, tukasema huyu yuko serious. Nafikiri ameamua kumrudia muumba wake na ameamua kuikwepa ile ole waka ashindanaye na Bwana. Ameamua kuthamini na kuheshimu dini yake. Mheshimiwa Msando ni Mkatoliki mzuri sana. Kwa hiyo ni mtu ambaye anamjua Mungu, anajua athari za kushindana Mungu, athari za kupambana watu ambao wanampelekea Mungu sifa, wanamwomba Mungu, wanamwabudu Mungu, anajua. Naitwa Askofu Mwanamapinduzi Maximilian Chumi Kadutu, naibu katibu mkuu wa kanisa la Glory of Christ Tanzania Church alimaarufu Ufufuo na Uzima. Kwanza nianze kwa kusoma andiko. So nataka nielezee juu ya habari ya namna ambavyo Wakristo hasa waliokuwa Ufufuo na Uzima, namna ambavyo wanapitia mateso magumu sana. Kitabu kile cha Isaya 45 mstari wa 9 inasema, ole wake ashindanaye na muumba wake. Ole wake ashindanaye na muumba wake. Kigae kimoja katika vigae vya dunia. Je, udongo umwambie yeye aufinyangae, unafanya nini? Au kazi yako hana mikono? Andiko hili linasema ole wake anayeshindana na Bwana. Na anatoa mfano juu ya habari ya udongo unaweza kumsemesha mfinyanzi wake. Anatoa mfano kusema wazi kwamba binadamu ni kama vigae katikati ya dunia. Kikawaida mambo yote yanayomhusu Mungu tumekuwa tukiheshimu miaka na miaka na siku zote. Likitokea jambo ambalo linamhusu Mungu na hasa Mungu anapata faida au anapata utukufu, watu walikwepa sana. Na walikwepa kwa sababu Mungu huyo ndio mwamuzi wa maisha yetu wote. Haijalishi una cheo au huna cheo, ndio mwamuzi wa mwisho. Na Biblia inasema ashindanaye na Bwana atapondwa kabisa. Sasa najaribu tu kutoa tu tahadhari. Tufanyeni mambo yote, tushindane na vyama vya siasa, tushindane na majirani, tushindane kwenye mchezo wa mipira, tushindane kwenye biashara au kwenye mambo ya kazi. Ikifika wakati wa Bwana na jambo lake, tusijaribu kushindana na Bwana, kwa sababu Mungu amesema ole wake. Lolote ambalo ni la Bwana hili watu tunaachana nalo. Tushindane sisi wenyewe kwa wenyewe. Mtu mmoja kwenye Biblia aliwahi kuwaonya watu waliokuwa wanawatisha wanafunzi mwanzoni mwanzoni, wanawaambia msiseme kwa habari ya jina hilo, msiongelee kwa habari ya ufufuo. Wakasema yatupasa tumtii Mungu, amueni wenyewe, angalieni wenyewe. Mtu mmoja akawaambia, jambo hili kama lijatoka kwa Mungu litaisha, kama limetoka kwa Mungu halitaisha. Na msiendelee kufanya hivyo, si mkajikuta mmeshindana Bwana. Aliwaonya enza nyuma sana huko. Na mimi nawaambia jambo hili kama sio la Mungu, mkiliacha linaisha lenyewe. Kama ni la Mungu, Ni ngumu kuisha, isipokuwa mtakuwa mmechagua kushindana na Bwana, mtakuwa mmechagua kushindana na yule mwenye kazi yake, mwanzilishi wa kazi hiyo. Na Biblia inasema ole wake anayeshindana na Bwana. Anauliza swali, je, udongo umwamlie au mseme mfinyanzi au kigae? Ni rahisi kukivunja chungu kuliko kukitengeneza. Kwa hiyo mimi nataka niseme tu kwa habari ya wakimbizi wa kiroho wa kanisa la Askofu Gwajima, wakimbizi wa kiroho wa kanisa la Askofu Gwajima au kanisa la Ufufuo na Uzima. Tunafahamu tarehe 2 mwezi wa 6 kanisa lilifungiwa na msajili wa vyama vya kiraia, na askari wakaja kwa maagizo ya barua hiyo wakafunga kanisa kwa kuweka utepe, wakaumiza watu na mengine tokea, nafikiri mnayafahamu kwa undani. Makanisa lilipofungwa kanisa hilo la Ubungo siku ya tarehe 2, siku iliyofuata yalifungwa makanisa yote nchi nzima zaidi ya 2000 yenye waumini wanakaribia milioni 6, kwa sababu unajua waumini wanaongezeka kila kuitwa hapo leo na wengine wanapungua pia. Kwa hiyo uwezo kupata namba kamili kwa wakati huo, lakini inaongezeka, labda mnaangalia baada ya miezi 6 mnajua wako wangapi, mnaangalia pia. Kwa hiyo watu wote hao wakawa wamezuiliwa kwenda kupata huduma mahali kwenye taasisi ambayo ilikuwa imesajiliwa na serikali iliyokuwa na dhamana ya kuwapa huduma, lakini haikuzuia mtu mmoja mmoja kumwabudu Mungu wake. Na watu hawa kwa sababu wanampenda Mungu wakachagua kwenda kwenye huduma zile ambazo wanatoa huduma inayofanana na hiyo ya Askofu Gwajima, kwa sababu lazima waabudu. Wakakubali sasa kufata masharti ya barua yenyewe ambayo nataka kuomba kukata rufaa kwa waziri mwenye dhamana ambaye ni waziri wa mambo ya ndani Bashungwa. Tulifanya hivyo kukata barua, tukakata rufaa, lakini pia tukaona kwa sababu waziri halazimiki kujibu rufaa yetu kwa mjibu wa barua yenyewe kwamba atajibu kwa muda gani, anaweza kata miaka 5, miaka mingapi. Tukaamua kwenda mahakamani kuiomba mahakama iweke zuio. Na walipoendelea kupigwa na kuumizwa watu kwa sababu ya polisi kuzuia ule uhuru wa watu kuabudu, yaani watu hawajaenda kuivamia ile taasisi iliyofungwa, wakataka kuabudu mahali ambapo wanaweza kupata nafasi ya kuabudu barabarani, wakapigwa wakaumizwa. Uhuru wao wa kuabudu huo wakaamua kuexercise ndani ya sheria zenyewe za nchi, watafute mahali pa kanisa ambao ni sehemu ya kuabudia, imehalalishwa, ni sehemu halali ya kuabudia, lakini ndani ya kanisa ambalo limesajiliwa, kanisa la KKM, kanisa la Kiinjili la Kilutheri la Afrika Mashariki. Wakaenda pale, wakiwa pale walivamiwa, wakapigwa, wakaumizwa. Wawili walivunjika mikono, mmoja akavunjika kidole, mwingine alipasuliwa kichwani na kitako cha bunduki, na watu 52 walikamatwa. Sasa wanakamatwa sio kwa sababu wameenda kuvunja sheria mahali walipofunga utepe. Wameenda kukimbilia mahali kupata huduma za kiroho mahali ambapo kuna kanisa ambalo linasajiliwa lakini lenye mlengo wa huduma kama wanavyotaka wao. Sasa wamekimbilia pale, wakavamiwa, wakapigwa, wakaamua kusali. Jumapili nafikiri ya mwisho walizingirwa na maaskari ambao haijawahi kutokea kanisa lilizingirwa na maaskari kiasi kile. Utafikiri humo ndani kuna majambazi, utafikiri humo ndani kuna watu wanaojitoa mhanga. Maaskari wamevaa silaha za kivita, wana vitambaa viwili vyekundu, wana horn speaker ya kutoa nafikiri onyo. Watu wakasali kwa amani wakaondoka, kwa sababu wao hawajafungiwa kumwomba Mwenyezi Mungu. Uhusiano wao na Mungu hauhusiani kabisa na mambo ya kitaasisi. Taasisi na majengo, Taasisi na mali zake na maeneo yake imefungiwa, lakini Mkristo mmoja mmoja kwa mujibu wa katiba yetu ibara ya 19 ile ibara ndogo ya kwanza na ya pili anaruhusiwa kumwabudu Mungu. Hiyo haijawahi kuvunjwa. Na tukasema wazi kwamba serikali yetu haina dini, ila mtu mmoja mmoja anaruhusiwa kuabudu chochote kile, kuabudu chochote mahali popote, isipokuwa asifanye kwa kuvunja sheria za nchi. Uhuru ule waliona kutokea mbali, wakaamua kuweka kwenye katiba, sababu ukijua kuna wakati itafika mahali watu watalazimishwa wasifanye hivyo. Sasa uhuru ule wana exercise, lakini zaidi ya hapo pia Mwenyezi Mungu ameagiza msiache kukusanyika mlivyo desturi ya wengine, tena mzidi kufanya hivyo kadri mnavyoona siku zinavyokaribia kufika mwisho. Wakristo washafundishwa, mkusanyikanapo wawili ama watatu kwa ajili ya jina langu ni katikati yenu. Kwa hiyo mtu hawezi kusema abaki peke yake. Wanajua nguvu ya kuwa wengi. Mmoja atafukuza watu 1000, lakini wawili atafukuza 10,000. Kwa maana nyingine kwamba kadri mnavyozidi kuongezeka ndivyo nguvu yenu inazidi kuongezeka kufukuza vya kufukuza. Wakajaribu kutumia uhuru wao wa kikatiba na kufuata maelekezo ya Mwenyezi Mungu. Sasa wakaenda kusali pale KKAM. Baada ya kusali kwa namna hiyo, sasa baadaye hiyo kanisa lilibomolewa kwa kisingizio kwamba liko kando kando ya barabara. Tukisema ni kando ya barabara, yako mkasema mengi kando ya barabara, lakini zaidi ya yote pia iko misikiti miwili maeneo hayo hayo na iko kando ya barabara. Kama ilikuwa ni kisingizio kando ya barabara, basi nafikiri wange kwanza kanisa lenyewe lingevunjwa hata kama waumini hawajaenda pale. Lakini cha pili, kama utaratibu wa barabara wanataka kupatiwa barabara yao, wavunje kuanzia nyumba za pembeni mwa barabara pale, lakini wavunje pia misikiti na makanisa. Ilete uhalali mkubwa sana, kila mtu akaelewa kwamba ni operation za kazi za kuleta maendeleo kwa jamii na kwa taifa letu. Why iliwe moja tu hili? Na mchungaji wake wa pale, mchungaji Daniel, anasema kwamba utaratibu wa kufuatwa wala kupewa barua hizo, na akakana. Na yupo mpaka leo anasikitika mchungaji, watu na waumini wake wanatangatanga, wanakosa namna ya kupata huduma zingine za kiroho. Tukasema basi kama imevunjika basi hapo basi tutafute sehemu nyingine ambayo watu wana imani sawa na hiyo, watu waende kupata huduma. Kumbuka hapa ni kwamba wanafuatiliwa kila mahali pokwenda, ingawa makanisa yamefungwa. Yaani baada ya kufunga kanisa, waache watalii watafute sehemu ya kusali kule, waende kusali kwa kufuata taratibu za kawaida, lakini bado hata wakienda kule wanafuatiliwa pia, wasiabudu kabisa, wasisali kabisa. Sasa watu kama walikuwa majambazi, walikuwa wezi, walikuwa labda waongo, wabaya, wakiacha kusali maana yake wanarudi nyuma, wanarudi kwenye dhambi zao za kwanza. Kwa mtu mwenye akili nzuri ungefikiria watu wapewe nafasi ya kuabudu ili kwamba polisi wapunguze kesi, mahakama zetu zipunguze kesi, na magereza pia ipunguze wafungwa. Kanisa linasaidia watu wengi wawe wema, linafundisha maadili mazuri, linawapa watu msingi mzuri wa kutii sheria na kutii mambo ya kimungu. Yale yale ambayo serikali inasema ambayo haitaki, ndiyo pia yale yale ambayo Mungu pia hataki kwa mujibu wa Bible na kwa mujibu wa Qur'an tukufu. Sasa itegemea kwamba wangepata nafasi ya kusali popote bila kuwabugudhi, huku wanafuata taratibu zao za kimahakama, kanisa lao lifunguliwe, ingekuwa ni bora zaidi. Vinginevyo kufanya hivyo unawafanya kuwa wakimbizi wa kiroho na unakuwa unashindana na Mungu, na Mungu amesema ole wake ashindanaye na Bwana Mungu wake ni kama udongo unavyoshindana na mfinyanzi. Sasa baada ya kuona kwamba kanisa inavunjwa na kila mahali watu wakienda, wale pale wanakuwa na wadui, wanapata shida, waumini hao wakasema basi tuombe sehemu na kanisa moja ambayo kanisa hili haitavunjiwa, tuwaombe kanisa hilo wawe na semina yao, sisi tuhudhurie pale. Kwa hiyo watu wetu wa Global ABC Global wakaandaa semina yao Wakasema tukiandalia ndani ya kanisa letu hapa, tuje pia uvunje tena hapa kama ulivyovunja lile la KKAM. Wakaona waandae semina yao, lakini waandae kwenye ukumbi, mahali ambapo watalipia na kuendesha semina, lakini kuwapa nafuu watu waendelee kupata huduma za kiroho, ili tuone na watavunja na ukumbi. Sasa ukumbi ni wa mtu mwingine ambaye husiki na mambo ya kanisa. Kuliko kutia hasara makanisa ya watu, kila mkienda yanavunjwa, kila mkienda yanavunjwa. Wakaona vyema waende kwenye ukumbi. Kwa watu wa ABC wakaandaa semina yao pale Tanzanite Korogwe. Semina yao ilikuwa ni ya siku 21. Sasa wamesali pale ibada ya Jumapili ya kwanza vizuri. Jumapili ya pili akaja mkuu wa wilaya. Mkuu wa wilaya alikuja pale, mkuu wa wilaya ya Ubungo.